ربنا إنك أنت الوهاب.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Swala na salamu zimshukie habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendo mtazamaji, tunakukaribisha katika kipindi chetu hiki, kipindi cha familia kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jina langu ni Hassan Roki na nakukaribisha uandamane nasi katika msururu wa vipindi vyetu hivi ili tuweze kupata faida moja, mbili au tatu. Tuko katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kukumbushana kwamba huu ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa mwanadamu kujaribu kutengeneza mahusiano yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka mzima huenda tulikuwa tumeghafilika hapa na pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya lutfu yake akatuwekea barnamaj na mpango wa kuwa tuweze kujirekebisha na kukumbuka kwamba sisi tuna safari, kwamba tumetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunarudi kwake Mwenyezi Mungu vile vile. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, tukuhimize sana kwamba itumie fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kujaribu kutengeneza uhusiano wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika njia za kufanya hivi ni mtu kuwa mwema kwa familia yake. Na ndio maana kipindi hiki kinakuja ili kujaribu kuleta ile misingi na mafunzo ya Kiislamu ya ni vipi mtu atakuwa na familia yake. Tunahitajika kufanya nini na familia zetu, na hasa katika kipindi hiki kigumu ambacho ni kipindi cha ugonjwa wa korona. Nje hakutokeki, tuko nyumbani muda mwingi, tunakaa na familia zetu sana. Tujaribu kurekebisha katika yale ambayo tulikuwa tunakosea. Wengi wetu labda tulikuwa hatupati fursa nyingi na wakati mwingi na familia, lakini sasa hivi alhamdulillah, tuangalie hii nafasi ni nafasi ya sisi kukaa sasa na familia, kuanza kukaa tukizungumza na kujaribu kuboresha mambo haya. Tutapumzika kidogo, kisha tukirudi tutakuwa na mgeni wetu kama kawaida, Sheikh Raihan Yasin, akiendelea na mazungumzo haya kutuelezea ni yapi tunayotakana kufanya kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume, hasa kuhusiana na ndoa tukufu. Niwatakie Ramadhan Karim. Usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika msururu wetu wa vipindi. Ni meza ya kipindi cha familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Mimi ni Hassan Roki na mgeni wangu Ni Sheikh Rehani Yasin. Sheikh, salamun alaikum wa rahmatullah, na karibu sana katika studio zetu.
Ahsantum, ahsantum.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu salati wa atamu taslimi ala habibina al-Mustafa Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi antiqni al-huda wa alhimni taqwa. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukijadili na kuzungumzia swala zima la ndoa, umuhimu wake na malengo yake. Nadhani tujaribu kuangalia baadhi ya malengo, ikiwemo moja katika falsafa utulivu, lakini pia ikiwemo kuhakikisha ndoa inaenea upendo, lakini kuhurumiana, huruma katika maisha ya ndoa.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa kuwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, si vibaya pia tukaashiria baadhi ya nukta ambazo watu wanaweza kafaidika nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunapojaribu kuangalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mambo mengi ambayo amehusia. Katika kipindi kilichopita tuliashiria kipande cha aya Mwenyezi Mungu anaposema qu anfusakum wa ahlikumun nara, kwamba ziokoeni nafsi zenu, lakini pia si nyinyi tu, pia hata familia zenu pia mziokoe na nini?
Wa ahlikum. Na familia zenu.
Mziokoe na moto wa Jahannam. Tuziokoe na moto kwa kufanya yale mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna fursa nzuri kama fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ya kumlilia Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutusamehe yale makosa yetu, lakini pia aweze kutuzidishia kwa yale mema ambayo tuliyoyafanya. Kama kumwomba Mwenyezi Mungu tukisema Allahumma ja'alna minal marhumin wala taj'alna minal mahrumin, kama Mwenyezi Mungu tujalie miongoni mwa wale ambao tuwe ni miongoni mwa wale ambao watakaoshamiliwa na rehema yako na huruma yako katika mwezi huu wa Ramadhan, na usitujalie katika wale ambao watakaonyimwa msamaha na huruma yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Na rehema yako. Ndio.
Lakini msamaha huu tunaweza tukaupata kwa kufanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda, kwa kukaa na familia zetu, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tuna ratiba mbalimbali, ikiwemo ratiba ya duaul iftitah, kusoma dua ambayo inaitwa duaul iftitah.
Ndio. Ndio. Mfitah.
Haina maana kwamba kwa kuwa hatuwezi kwenda msikitini kwamba nyumbani tusizisome, bado tunaweza kukaa na familia zetu tukaisoma dua hii tukamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku tukimlilia aweze kutughufuria madhambi yetu. Kwa hivyo ratiba za kiroho haziwezi kusimama kwa kufungwa baadhi ya maeneo.
Naam. Ndio. Ndio.
Ratiba za kiroho pia bali ni fursa nzuri kama tunavyoelezwa, mtu ukiwa katika hali ya faragha kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Subhanahu wa ta'ala.
Tukirudi katika mada yetu, moja katika malengo ya ndoa, kwa sababu tulizungumzia umuhimu na malengo ya ndoa ambapo tumetaja yale baadhi matatu, lakini ikiwemo pia moja katika malengo ni sehemu ya kuweza kukidhi yale matamanio ya kinafsi. Tunazungumza kwamba hili sio lengo pekee, lakini ni moja katika malengo ya ndoa, kwa maana kwamba mtu aweze kukidhi haja zake, lakini kwa njia ya kisheria. Ndio maana ikawekwa ndoa ili mtu asitoki nje ya nini? Nje ya sheria. Moja ilikuwa ni utulivu, lakini utulivu kama tulivyosema kwamba mtu kulingana na ile hali yake ya matamanio anakosa utulivu, lakini anapokuwa na mwenzake anaweza kupata utulivu kwa kukidhi baadhi ya haja zake hizi za matamanio. Lakini pia nukta nyingine ambayo ni faida katika masuala ya ndoa ni nini? Ni kutengeneza familia. Kutengeneza familia.
Familia.
Na familia ili uweze kuitengeneza katika mazingira mazuri na ile familia ambayo Uislamu unataka inatengenezwa kwa kufuata ile misingi ya Uislamu, yani kuweka kufunga ndoa ambayo inaendana na sheria ya Kiislamu. Na hapa ndipo tutaweza kujibiwa dua pale tunapomwomba Mwenyezi Mungu tukisema kama anavyosema katika Qur'ani, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama.
Qurrata a'yun.
Kama Mwenyezi Mungu, haya inasema wale ambao husema Mwenyezi Mungu Mola wetu tupe wake na watoto wema ambao watakuwa ni utulivu. Sasa mtoto au Mke ambaye atakuwa ni qurrata aini, atakuwa ni utulivu kwako, ni yule ambaye utakayekwenda naye kwa mujibu wa misingi na taratibu za Uislamu.
Ya Kiislamu. Naam.
Yani hauwezi, yani moja katika mambo ambayo yamepelekea Uislamu upige vita zina ilikuwa ni kukataa kuparaganyika jamii na jamii kujaa na wale watoto ambao wako nje ya misingi ya sheria. Naam, hatuna maana kwamba mtoto wa zina hana baadhi ya haki.
Haki. Ndio.
Ndiyo, kuna baadhi ya mambo anayakosa, lakini pia bado mzazi kama mzazi unapaswa kumtendea haki zake kama mtoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo lengo si makosa yake, ahsantum.
Si makosa yake maana.
Kwa hivyo moja katika mambo ambayo tunaweza tukayapata katika ndoa ni kutengeneza familia iliyo sahihi, familia ambayo Uislamu umependa ipatikane. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tunatakiwa kutumia fursa hii kuweza kuhakikisha kwamba tunapata familia iliyo bora na nzuri ambayo inaendana na misingi ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia, lakini pia kama tunavyoashiria kupitia maneno ya Mtume, kupitia familia ndio tunaweza kuendeleza ukoo, tunaweza kuendeleza kukithirisha jamii ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza tanakahu takthiru, au katika riwaya zingine takatharu, kwamba oaneni ili muweze kukithiri, ili muweze kuwa wengi. Idadi ya umma, idadi ya Waislamu haiwezi kuongezeka iwapo watu wataacha kuoa.
Ndio.
Kwa maana kwamba kwa kupitia ndoa tunaweza tukakithirisha idadi ya umma wa Kiislamu, tunaweza tukakithirisha idadi ya watu, lakini pia tunaweza tukaziendeleza familia zetu, kwa sababu ukoo hauwezi kuendelea kama watu hawatotaka kuoa na kuendeleza familia. Kwa hivyo kupitia ndoa na kupitia swala hili la kuoana tunaweza tukakithirisha jamii zetu na umma wa Kiislamu, kwani Mtume anasema fa inni ubahi bikumul umama yauma alqiyama, kwamba siku ya Kiyama Mtume atakuwa anajifakharisha kwa kuwa na umma mkubwa na watu wengi katika umma wake. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba tunaendea malengo haya na kumuunga mkono Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuyafanya mambo haya katika umma wake na kuendea ule usia na kuhakikisha kwamba tunatekeleza ule usia wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Alayhi wa alihi wasallam. Ndio.
Kwa hivyo mpaka hapa tayari tumeshapata kwamba moja katika mambo ambayo tunaendea katika ndoa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kukithirisha umma na tunaweza tukakithirisha na kuendeleza vizazi na familia ya mtu, ukoo wa mtu hauwezi kuendelea isipokuwa ni kwa kupata ndoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni katika upande wa masuala ya ndoa, ilikuwa ni katika upande wa malengo, yani ni baadhi haya ambayo tumeyataja ya ndoa ya mtu.
Ndio.
Ama tukirudi katika umuhimu wa swala zima la ndoa, nadhani kuna mengi ya kuweza kuzungumza na kuna hadithi nyingi sana ambazo zimepokewa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo zinaashiria na kuzungumzia swala zima na umuhimu mzima wa ndoa, ikiwemo moja katika hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadith maaruf na mashuhur, anasema an-nikahu sunnati, kwamba ndoa ni katika suna zangu.
La ndoa. Ndio. Ndio. Sunnati.
Kwa sababu kama tunavyojua kwamba Mtume alioa. Hakuna mtu ambaye ni mcha Mungu zaidi kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna ambaye alifikia ucha Mungu wa Mtume. Hakuna ambaye alifikia ubora wa Mtume tangu dunia kuumbwa. Afdhalul khalqi ajma'in, kwamba ni bora wa viumbe vyote. Yani hakuna kiumbe bora kama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna mcha Mungu zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Lakini pamoja na yote haya Mtume alioa, ndio maana akasema kwamba annikahu sunnati, kwamba ndoa ni katika suna zangu. Yani kwa maana kwamba kuacha kuoa bado hujafuata sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu
Na ndio maana akamalizia akasema faman raghiba an sunnati falaisa minni, kwamba atakayeacha suna yangu basi huyu si katika mimi.
Ndio.
Yani hayupo na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wa alihi wasallam.
Kwa hivyo nadhani kwamba kila Muislamu anapenda awe na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Alayhi wasallam.
Hakuna Muislamu asiyependa awe na Mtume. Kila Muislamu anapenda awe na Mtume.
Ndio.
Sasa unapenda kuwa na Mtume, lazima ufuate sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Miongoni mwa sunna ni swala zima la kuoa, swala zima la doa.
Kuoa.
Kwa hivyo mtu asidhani kwamba yeye ni mcha Mungu zaidi basi hataki kuwa. Naam, tutaashiria baadhi ya mambo kwamba Kama tunavyojua kwamba swala zima la kuoa si swala la lazima, ni swala la sunna, lakini kuna wakati linaweza likawa lazima kwa mtu kuoa, hususan pale ambapo mtu atakuwa anaweza kuingia katika mambo ya haramu.
Ndio. Ndio. Lazima. Ndio.
Mtu hutaki kuoa lakini unafanya zina, wal iyadhu billah.
Mambo ya haramu.
Kwa hivyo hapa inakuwa sasa, ili uweze kuepukana na swala hili lazima uingie katika swala zima la ndoa.
Naam.
Kwa hivyo hii ni sehemu na ni moja, ni hadithi ya kwanza ambayo tumeitaja kwa muda huu kuhusiana na swala zima na umuhimu mzima wa kuoa. Ama mwendelezo wa hadithi zingine insha Allah taala tutaendelea kuzitaja baada ya mapumziko insha Allah.
Naam. Kuna msemo maarufu sana wa vijana hawa hawa ambao hawaoi lakini hawaolewi lakini bado wanafanya mambo machafu nje, kwamba kwa nini ninunue ng'ombe wakati naweza nikapata glasi ya maziwa dukani nikanunua nikaleta nyumbani.
Naam.
Ni fikra ambayo kwa kweli haiendani na mafunzo ya Kiislamu.
Mtazamo wa Uislamu.
Na mpendwa mtazamaji, kwa bayan na maelezo zaidi kuhusiana na masala ya umuhimu wa ndoa na faida za ndoa ni baada ya mapumziko haya.
Ahsantu.
Usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu Familia kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani na Sunna. Jina langu ni Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Raihan ambaye yupo katika hali ya kutubainishia faida za ndoa. Naam Sheikh, karibu tuendelee na kuzungumza.
Ahsantu. Kabla ya mapumziko tulikuwa tukifafanua hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo inasema kwamba ndoa ni katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ndio. Ndio. Ni katika sunna zangu.
Kwa maana kwamba unataka kuwa na Mtume lazima ushikamane na sunna za Mtume, ambapo moja katika sunna zake ni ndoa, ambalo tunasema kwamba ndoa ni kitu ambacho ni hali ya kibinadamu na ni hali ya kawaida kwa kila mwanadamu kwamba anapenda au na mwenzake katika maisha yake.
Na sunna zake. Na moja katika sunna ni ndoa.
Hivyo hiyo ilikuwa ni hadithi ya kwanza ambayo inazungumzia umuhimu na umuhimu wa ndoa katika maisha ya binadamu. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwaashiria vijana, ambapo umeashiria kwamba kuna baadhi ya vijana, kuna baadhi ya ada kwamba anapata
Ndio. Ndio. Maziwa, anaweza kanunua chupa ya maziwa sokoni. Kwa nini alete ng'ombe nyumbani?
maziwa, kwa nini aende kanunue ng'ombe nyumbani?
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anajaribu kuambia vijana akisema, ya ma'ashara shabab, enyi vijana. Kwa hivyo ni kwa wale vijana ambao wana misemo ya namna hii wamsikie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje.
Ndio, ndio.
Anasema, ya ma'ashara shabab, enyi vijana, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj, yeyote ambaye atakuwa na uwezo wa kuoa basi afanye nini? Aoe. Nani anayesema hivyo? Mtume.
Tume.
Kwa hiyo hajasema kwamba uende pembeni, la, una uwezo wa kuoa oa. Fa innahu aghaddu lilbasar, Kwani kuoa kuna kuhifadhi wewe na ile kutamani tamani. Yaani kila ukiona tayari ulishaingia kwenye mtego.
Yaani Mtume anakuambia lete ng'ombe wako, usinunue tena kutumia pesa kwenda kununua maziwa kila siku.
Ahsantum, weka nyumbani, kwa sababu ukioa tayari utaweza kujihifadhi.
Ndio.
Ile kutamani tamani barabarani inakuwa shida, wengine mpaka inafikia hatua kwenye daladala anapata tabu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu bado hajawa na ile utulivu, bado hajaweza kupata kitu ambacho kinaweza kuwa ni utulivu katika maisha yake. Kwa hivyo inakuwa ni shida kila ambapo anapoona mbele yake labda umeinua macho ameona mbele yake kuna mwanamke mfano, na ikafikia hatua akamtamani, na inapelekea kupata shida katika maisha yake na kuingia katika mtego wa sheitani ambayo inakuwa ni zina na kufanya mambo ambayo ni haramu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Shetani. Na shahwa ni silaha kubwa sana anayotumia shetani.
Ahsantum. Na ndio maana moja katika, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamuumba hivyo mwanadamu ili aweze kumwepusha na hali hiyo, ndio maana kamwekea ndoa kwamba aweze kuepukana na hali ya namna hiyo.
Ndio.
Anasema kwamba ahsanu lilfarj, lakini pia ni sehemu nzuri pia ya kuweza kuhifadhi utupu wa mwanadamu, kwamba kuliko kwenda kwenda hovyo, leo uko hapa kesho uko pale, ambapo matokeo yako unaweza kujikuta unapata maradhi wal iyadhu billah.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa nini usiwe na mwenzako?
Hadhi yako pia ya kibinadamu.
Lakini pia hadhi yako, heshima yako pia katika jamii inaondoka, lakini pia hiba ya mwanadamu pia inafanya nini? Inaondoka. Kama umewaona wale watu ambao ni watu wa hali hii, pia ukimwangalia hata hali yake, uso wake pia ile hiba yake katika uso wake inakuwa inaondoka na kuwa ni mtu mwingine ambaye wewe umemzoea unapokuwa ukimwangalia katika uso wake.
Ndio.
Kwa hivyo hata ile haiba yake pia inaondoka. Kwa hivyo ndio maana akatuwekea hii hali kwa ajili ya kuweza kujihifadhi, ikiwa ni sitara na kinga na hifadhi ya binadamu ya kila muumini ambaye anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunatakiwa kushikamana na zile suna za Mtume, lakini pia suna za Mtume ambapo Mtume ametueleza moja katika suna zake ni swala zima la ndoa na kuingia katika ulimwengu wa ndoa.
La ndoa.
Kwa hivyo tusirukeruke na kuachana na mafunzo ya Uislamu, ikiwa ni sehemu ya kuweza kukinga, lakini pia ya kuweza kwenda sahihi. Na kwa mzazi ambaye anampenda mtoto wake lazima kwamba hakikisha anamuongoza njia sahihi.
Ndio.
Na hapa tutakuja kuashiria katika malezi ya watoto na katika mafunzo ya watoto kwamba lazima uhakikishe kwamba mtoto unamzoeza katika mafunzo ya Uislamu na anapenda Uislamu kwa kumkinga katika baadhi ya mambo ambao ni mtihani mkubwa ambapo taban inahitaji taufiki kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Mazile ya watoto. Mtihani mkubwa sana huo. Mtihani mkubwa sana. Vijana wanaishi peke yao mitaani huko.
Bwana mmoja katika aya hii aliposema Mwenyezi Mungu qu anfusakum wa ahlikum nara, kuna sahaba mmoja pale Mwenyezi Mungu aliposema ziokoeni nafsi zenu na familia zenu na moto wa Jahannam.
Zenu na za watu wenu, familia.
Sahaba mmoja alimfuata Mtume akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nafsi yangu mwenyewe bado inanishinda, bado nashindwa kupambana na nafsi yangu. Yani inakuwaje Mwenyezi Mungu ananipa mzigo mwingine kwamba taklifu nyingine na familia yako pia.
Na hapa taklifu nyingine yani mwenyewe sijaweza.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema Mwenyezi Mungu anaposema kwamba ahalikum, haina maana kwamba uwalazimishe, uwapige, usile, hapana. Inatosha yakifika, inatosha na kutosha tu kumwambia kwamba hii ni haramu, hii ni halali, umefika muda wa kuswali swali, hutakiwi kuiba, hiyo peke yake inatosha. Ama umemwambia amefanya hajafanya, wama alaina illa albalaghul almubin, kwamba wadhifa wetu ni kufikisha.
Ndio.
Kwa hivyo na wewe fikisha katika familia yako.
Na sidhani kama jambo linaweza likafikia hapo ikiwa kutoka utotoni, kwa sababu samaki mkunje angali mbichi.
Ahsantum, umemlea. Ahsantum.
Amekuona wewe ukiswali, amekuona wewe hupitwi na swala mtoto, mpaka anakuja na kichadori chake ama na mtandio wake anakuja
Ahsantum. Lazima, yani mzazi lazima awe ni mfano kwa familia. Yani sio unamwambia mtoto swali, alafu anasikia mtoto anasikia adhana, anakwambia baba adhana hiyo hapo, unamwambia bale nitaswali.
na wewe huswali.
Alafu unamwambia wewe nenda kaswali, tia udhu uswali. Wewe mwenyewe huswali.
Swali.
Hii peke yake itapelekea mtoto atafikia hatua ataona kwamba baba mbona anatulazimisha sisi ndio tuswali. Na usije ukashangaa kesho mtoto akakuuliza, sasa baba mbona unaniambia mimi niswali wewe uswali?
Na ndio lazima atakuuliza kwa nini hujaswali?
Kwa hivyo usikasirike mtoto anapokuambia hivyo, kwa sababu anataraji kwamba aone kwako mfano kwamba swali, anakuona wewe tayari ulishatia udhu, unaingia katika swala, unamwambia kijana wangu njoo tufanye, kwa sababu katika kipindi kama hichi tupo ndani, huwezi kwenda katika swala ya jamaa.
Ndio.
Mwambie kijana wako tufanye jamaa nyumbani, wewe na familia yako mnaswali swalatul jamaa. Kwa hivyo wanakuona kwamba wewe ni mfano katika familia. Kwa hivyo inatosha tu kwamba ile kumwambia mtoto, isiwe tu kwamba unaishi na mtoto humuelekezi. Imefika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtoto analeta ujanja ujanja na unajua kabisa anaweza kufunga, lakini unamwambia ni mtoto hajazoea na ameshafikia sinu taklif, ameshafikia umri wa lazima wa kutekeleza majukumu yake, lakini hutaki kumuelekeza.
Ndio. Ndio.
Moja katika mambo ambayo wanaita kwamba ni dhulum an-nafsi, katika aina za dhulum za kumdhulumu ni ile kwamba wanasema kwamba dhulumul insan ailatahu, ni kwamba ni binadamu kuidhulumu familia yake.
Ndio.
Mtu anaidhulumu vipi familia yake? Ni pale ambapo unapomuona mmoja katika familia yako, ima mtoto au mke, anafanya yale mambo ambayo ni ya haramu, halafu wewe unamchekea, hutaki kumwelekeza.
Ndio.
La, ndiyo hutaki kugombana, lakini lazima muambie kwamba hicho unachokifanya si sahihi, unafanya haramu, hutaki kufanya haramu.
Ndio.
Amekusikiliza fabiha wa neema, unasema alhamdulillah.
Wana
Hajakusikiliza, wama alaina illa albalaghu almubin.
balaghul mubin. Naam.
Wazifa wetu ni kuelekeza familia. Kwa hivyo unapomuona mtoto au mmoja katika familia, mke anafanya haramu na hujamwambia, basi utambue kwamba umemdhulumu. Tambua kwamba ni sehemu ya kuidhulumu familia, kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu amekufanya kuwa ni kudwa, arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba familia wanamume ni yani qayyim ni mtu ambaye anakuwa anarekebisha, yani imechukuliwa kurekebisha, kuelekeza, ndio maana kaitwa qayyim, qawwamuna, qawwam, kwamba ni kiongozi, ni mwelekezaji katika familia.
Ala nisa.
Haya ni majukumu pia Mwenyezi Mungu amempa mwanamume katika familia yake.
Ndio.
Kwa kuwa wewe ni mwelekezaji, kwa kuwa wewe ni kiongozi wa familia yako, basi matarajio uwe ni mfano katika nini? Katika familia. Na ndio maana Mtume alikuwa ni mfano kwa umma. Mtume hakuwaambia umma tu wafanye na ile hali kwamba yeye hafanyi, bali yeye alikuwa ni mfano kwa umma wake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba na wewe umefika katika kilele cha tabia nzuri, tabia njema.
Khuluqin adhim. Njema.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ilionekana katika familia, ilionekana katika jamii yake, katika umma wake. Mtume kuanzia familia yake anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye mbora katika familia yake, yule ambaye anaonekana kwamba katika familia yake ana matendo mazuri.
Ni aliye mbora.
Sio ukifika katika familia unakuwa ni simba, watoto wanakimbia, watoto wanasikia sauti ya baba mbio, mtoto hawatamani baba aje nyumbani.
Makosa makubwa sana ile jambo. Ndio. Hawatamani baba akija pale nyumbani.
La, hutaki kuishi hivyo. Inatakiwa ukiingia katika familia iwe ni furaha kwa familia, watoto wafurahi, bali ukichelewa kurudi watoto wanapata huzuni kwa sababu wamekuzoea.
Ndio.
Hivi ndio unaweza kuwa mfano, na ndio maana Mtume akasema kwamba wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu katika familia yangu, kwa sababu Mtume alikuwa ni mbora katika familia, alikuwa ni baba mzuri katika familia yake, alikuwa ni mume mzuri katika ndoa yake.
Li ahli
Kwa hivyo, na ndio maana Mtume akawa ni mfano pia. Kwa nini?
uswa.
Uswa katika nini? Katika umma wake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba Mtume amekuwa ni mfano mzuri kwa nini?
Uswatun hasan.
Kwa umma. Na mtu hawezi kuwa ni mfano mzuri kama hana maadili mazuri, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa sababu alifikia katika kilele cha maadili mazuri, na ndio maana akawa ni mfano kwa wengine.
Mama. Khuluqin adhim.
Kwa hivyo, ili inabidi katika familia yako pia na wewe uwe ni mfano mzuri, ili familia yako iweze kujifunza mambo mazuri. Kwani kama utakuwa ni mfano mbaya, basi usitaraji kwa mtoto kuwa naye atakuwa ni mfano mzuri. Lazima yale uliyobeba mtoto atafanya nini? Atayabeba na kuyapeleka katika jamii.
Ndio.
Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'an akasema fabima rahmatin minallahi linta lahum, anamwambia Mtume kwamba kwa sababu ya ile ulainifu, ile maadili mazuri, ndio maana watu waliathirika na Mtume, watu waliweza kumfuata Mtume.
Linta lahum.
Moja katika mambo ambayo ahsantum, ile moja katika mambo ambayo yalipelekea Mtume aweze kuathiri zaidi katika jamii ni kwa sababu ya ile ulaini na wepesi na usamehevu katika jamii.
Ulikuwa laini na mwepesi kwao.
Linta lahum. Lakini aya inasema kwamba falau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfadhu min hawlik.
Ghalidha alqalb lamfadha min hawlik.
Hapa naambiwa Mtume, lakini tunaambiwa sisi kwamba ususuavu katika kila sehemu, sawa sawa katika familia, katika jamii, ni moja katika sababu za watu kukimbia.
Ufidhuli.
Ufedhuli katika jamii, katika familia ni moja katika mambo ambayo yanayopelekea mtu kuchukiwa na kutokupendwa katika nini? Katika jamii. Mtume alipendwa kwa sababu alikuwa ni mlaini, alikuwa ni msamehevu, alikuwa ni mpole katika jamii.
Na hii ni kwa watu wa nje ya familia yake.
Na kwa watu ya nje ya familia atakuwaje katika familia yake?
Atakuwaje kwa familia yake sasa?
Kwa hivyo hata sisi pia lazima tuwe ni walaini, tusiwe ni wasusuavu, tusiwe ni mafedhuli katika nini? Katika familia zetu au katika wale ambao wanaotuzunguka, ili tuweze kuathiri na ili familia iweze kutupenda zaidi, na ifikie hatua kwamba mke anatamani usitoke.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mtu hawezi kutamani, mke hawezi kutamani usitoki kama utakuwa ni mkali kama simba.
Usipokuwepo ndio anapumzika manake.
Anaomba uondoke. Inafikia hatua anakuuliza, kwani muda wa kwenda kazini haujafika? Kwa sababu amechoka sasa. Ameona sasa huyu bwana ni afadhali aende. Yaani itafikia hatua sasa watu Mnakaa pamoja wewe na familia mnaomba corona iishe, nadhani kwamba watu wanaomba corona iishe kwa sababu la, anaomba corona kwa sababu anaona sasa shida, uende kazini basi apumzike.
Shida.
Sasa familia zetu zisifike hapa, ifikie hatua mtu atamani kwamba aendelee kuwa na wewe daima, atamani daima awe anakuona. Kwa sababu gani? Na hatua hii familia itaifikia ni pale ambapo watakapoona maadili mazuri na tabia nzuri kwako. Kwa hivyo tujitahidi tuwe ni mfano, tuwe ni kiigizo kwa watoto wetu, tuwe ni mfano kwa wake zetu.
Ndio.
Wake zetu waone maadili mazuri, isipokuwa yale mambo ya dharura, yale mambo ya kibinadamu.
Ndio.
Na alhamdulillah kwamba mume au mke anapoona, anapomzoea mme wake, anapoona mme wake au mke wake ana maadili mazuri, inakuwa ni rahisi kusamehe baadhi ya mambo, kwa sababu anajua si tabia yake.
Ndio.
Pale anapoteleza anahisi kwamba hii si tabia ya mtu huyu, imetokea tu bahati mbaya, ameteleza kwa sababu za kibinadamu. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na maadili mazuri katika familia zetu, tunajifunza, tunakuwa mifano mizuri katika familia zetu.
Ndio. Ndio msingi wa rehema, wa huruma huo na mapenzi.
Wa huruma, ahsantum, mapenzi katika familia zetu.
Naam. Naam.
Ama hadithi ya mwisho katika umuhimu wa ndoa, Mtume anasema man tazawaja faqad ahraza nisfa dina falyattaqillaha fi nisfi al-akhar au fi nisfi al-baqi, kwamba atakayeoa tayari ametekeleza nusu ya dini yake.
Nusu ya dini yake. Subhanallah.
Angalia ni kiasi gani Uislamu umetilia umuhimu swala zima la ndoa, kwamba kwa kuoa tu umefikia nusu ya dini.
Naam. Naam.
Na kuna hadithi nyingine, na ndio maana Mtume akasema kwamba rakaatani, rakaa mbili za mtu ambaye aliyeoa, anayeziswala aliyeoa ni sawa na rakaa ngapi za asiyeoa?
Za mutazawij. 70.
70. Angalia ni kiasi gani Mwenyezi Mungu anakupa baadhi ya mambo wewe ambaye ulieoa, anakupendelea wewe ambaye ulioa. Kwa hivyo vijana wale ambao hawajaoa lazima tuhakikishe kwamba sunna hii ya Bwana Mtume tunaweza kuihuisha, tunaweza kuiendeleza, kwani hivi ndivyo ambavyo Uislamu unataka. Chukulia katika mazingira haya, wewe ambao usioa una hali gani?
Naam.
Kwa wewe ambao ulikuwa umezoea kuipita pita huku na huku, utakwenda wapi katika kipindi hichi ambacho tunachokiishi? Na hapa ndipo ambapo yule aliyeoa anahisi ni kiasi gani alifanya maamuzi sahihi ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitutaka tuyafanye.
Naam. Naam, hadithi uliyosoma ya raka 70 za mtu asiyeoa na raka 2.
Naam.
Nakumbusha rafiki yangu fulani Suleiman, kabla hajaoa alikuwa na bidii sana na hizi swala za nawafil. Lakini alipooa akasema sasa mimi mbili zinatosha zile 70 za wakati ule.
Zinatosha.
Sasa ameacha tena.
Na inshallah tutaashiria kipengele kichache ambacho nasema falyattaqillaha fi nisfi albaqi inshallah.
Naam. Ndio faida za ndoa hizo. Na mpendwa mtazamaji, kwa nukta shafaf na latif, tunacheka, tuna furaha kwa sababu tunataka tupunguze tu ile shinikizo la huzuni kwamba mko nyumbani na ugonjwa huu.
Asante.
Na pia ni sunna kucheka na kufurahia pia ni katika mambo ambayo Mtume ameruhusu.
Asante.
Naam, kufikia hapa tunabudi kukuaga. Jina langu ni Hassan Roki. Endelea kubaki nasi, tunakutakia saumu inayokubalika, ibada zitakazokubalika kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mgeni wangu amekuwa ni Sheikh Rehan Yasin kutoka kwetu, tunakuambia fi amanillah, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت.